Linasema kwamba kumsikia Mungu. Kusikia Mungu ama kusikia Mungu. Leo tutaita part 3A. Tutaita part 3A. Kusikia sauti ya Mungu part 3A. Tunajifunza kumsikia Mungu. Watu wengi hawajui Mungu anazungumza. Wanafikiria Mungu ni pupu. So somo la kumsikia Mungu ni somo nyeti kabisa na ni somo ambalo watu wengi limewakula chenga. Somo ambalo pia lifundishwi kwa urahisi vile vile kwenye makanisa mengi. Na pia namna ambavyo utasikia mchungaji ama nabii akieleza kwamba amemsikia Mungu, wakati mwingine inakuwa contradicted ama wakati mwingine inachanganya watu zaidi. Lakini tukifundishwa vyema kumsikia Mungu ama kusikia sauti ya Mungu itakuwa bora zaidi, kwa sababu utatembea katika maongozi ya Mungu bila tashwishi. Haleluya. Utatembea katika maongozi ya Mungu bila shaka. Utakuwa na shaka wala hofu. Utajua hapa Mungu ananiongoza, hapa kuko hivi na hapa kuko hivi. Haleluya. Sasa kama desturi yetu, kama kuanzia Sunday watoto wakae kimya na wakae mahali watulie. Yule ambaye anakaa na watoto angalia kabisa watoto wakae watulie, hatutaki masumbufu hapa. Akienda nje pia unakuwa mwangalifu, anaenda nje kufanya nini. Amen. Glory to God. So ni part 3A. Na sasa nitakusii kwamba kwenye tumefikia ndio unafaa uwe very serious. Kwenye tumefikia ndio unafaa uwe very serious. Kwa sababu tunataka kuingia ndani kabisa masomo. Nataka kuanza kuangalia vitu vya ndani mno. Nikwambia somo mwanzo si somo, somo mwanzo ni kutengeneza akili yako iwe focus kwa kila ambacho kinaendelea. So sasa tunataka kuanza kuchimba kweli kweli. Nafikiri tulianza na kuangalia namna moja ambayo Mungu anatumia kuongea na watu ni kupitia maandiko matakatifu. Amen. So maandiko matakatifu is major. Ndio kitu ni key point, ni key. Ni major kweli kweli, ni key yenyewe. Ukikwepa maandiko umekwepa kumsikia Mungu. Ukikwepa maandiko umekwepa kujua majukumu yako. Huwezi ukamjua Mungu aliye hai nje ya maandiko yaliyoandikwa. Amen. Glory to God. So ukikwepa maandiko umekwepa kumjua Mungu. Hallelujah. Glory to God. So katika kumsikia Mungu maandiko iko juu sana. Iko na sauti kubwa kabisa. Maana vitu mingi ambavyo tutakuwa tukiviona ambavyo Mungu anatumia kusikisha watu sauti yake, hivi vitu tutakuta kwamba vinapimwa na neno la Mungu. Haleluya. Unaposikia lazima upime kwa neno la Mungu. Kama ni nje ya neno la Mungu unakitupilia mbali, unakiweka kando. Amen. Glory to God. So leo nataka tuangalie baadhi ya maelekezo na maongozi ya wazi katika maandiko. Leo nataka tuangalie baadhi ya maelekezo na maongozi ya wazi. Yaani maelekezo na maongozi ambayo yako wazi kabisa katika maandiko. Rudia tena. Sasa leo utaandika speed, utakuwa mwalimu mwanafunzi mzuri wa kuandika speed kidogo tafadhali. Leo tunaangalia baadhi ya maelekezo na maongozi ya wazi. Yaani ambayo yako plain. Maelekezo na maongozi yaliyo plain katika maandiko. Mambo ambayo huwezi kumiss. Tunataka tuone mambo ambayo huwezi kuyamiss. Huwezi ukasema hapa sijui Mungu kama anaongea. Huwezi ukamiss. Yako wazi sana ambayo huwezi kusema katika hili sijui sauti ya Mungu kabisa. Yaani yakisomwa hata wewe mwenyewe ukisoma huwezi ukasimama ukasema katika hili hata bado sijajua sauti ya Mungu. Yako wazi na yako kwenye maandiko. Kumbuka tumeangalia kwa utaratibu namna Mungu anaongoza watu na Bwana tukaona ni maandiko matakatifu. Sasa kuna mambo katika maandiko ama kwenye Biblia ambayo yako wazi na ni maagizo au ni maongozi ya Mungu kwa mtu. Glory to God. Na moka ni wewe ukasimama ukasema katika hili bado sijamsikia Mungu. Yaani utakuwa mtu wa ajabu zaidi. Yako wazi. Ni vitu viko wazi kabisa. Narudi tena. Tunajifunza namna ya kufanya nini? Kusikia sauti ya Mungu.
Maana watu wengi wanasema mimi huwa simsikii Mungu. Watu wengi wanasema kumsikia Mungu ni ngumu. Kuna watu wamechaguliwa tu kumsikia Mungu peke yao. Manabii tu ndio wamewekwa kumsikia Mungu ili watuletee habari. No. Toka mwanzo Mungu amekusudia kusema na kila mtu duniani. Amen. Na Mungu alidesign mtu kwa namna kwamba mtu ana uwezo wa kuweza kumsikia Mungu. Unajua Adamu hakuwa ameokoka lakini alimsikia Mungu. Haleluya. Lakini je, Adamu kumsikia Mungu haikuwa shida, halikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni yeye kutii sauti ya Mungu. Haleluya. So watu wengi husikia Mungu, lakini shida ni kwamba hawajui kama ni Mungu anaongea na wao. Na hata kama watajua ni Mungu anaongea na wao, changamoto inakuwa kwa kutii kile ambacho Mungu anasema. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie baadhi ya maelekezo na maongozi ambayo yako wazi katika Biblia. Huwezi ukasema kwamba hili nalo sijajua kama ni Mungu anasema. Haiti kwa hili kabisa sijui kabisa sauti ya Mungu. Yaani mpaka unasema hapa sijui kama ni Mungu. No. So mambo ambayo tutakuwa tukiangalia ambayo yako wazi katika maandiko, ambayo huwezi ukakana na kusema kwamba hujui kama ni Mungu anasema, ukikosa kuyatii hayo ni sawa sawa na kutotii sauti ya Mungu. Ukiapusilia mbali ukasema hapa bado sijaelewa kama ni Mungu, ukikosa kuyatii hayo ambayo tutakuwa tukiangalia ni sawa sawa na kutotii sauti ya Mungu. Utakuwa kutotii sauti ya Mungu. Kumbuka, narudi tena. Kumbuka tuko namna ambayo Mungu anaongea na watu, maandiko matakatifu. So chini ya maandiko matakatifu tunataka tuone maandiko haya matakatifu ama Biblia. Kama Mungu anatumia Biblia kutuongoza. Tunataka tuangalie mifano ya mambo yaliyo kwenye hiyo Biblia ambayo yako wazi kwetu kama sauti ya Mungu. Haleluya. So kumbuka bado tuko chini ya nini? Ya maandiko matakatifu. Haleluya. Nikimaliza hapo nikija ama tukiangalia kitu kingine nitawaambia kwamba namna ya pili ambayo Mungu anatumia kuongea na sisi ni hii. Lakini bado tuko chini ya maandiko matakatifu. Amen. Glory to God. Kitu cha kwanza ambacho kiko wazi kwenye Biblia ni kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Iko wazi na iko very loud katika Biblia. Kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma, hilo andiko ni sauti ya Mungu. Liko wazi kwa Biblia. Huwezi ukasema hapa ni kama Mungu hajaongea. No, liko wazi kabisa kwenye Biblia. Kuomba bila kukoma. Kwenye Biblia kuna maelekezo ya kupunguza maombi. Kwenye Biblia kuna mahali muamini anaelekezwa apunguze maombi, ya kwamba usiombe muda mrefu. Punguza maombi yako. Hakuna kwenye Biblia. Agizo lililo kwenye Biblia ni kwamba omba bila kukoma, ni kudumu kwa kusali na kuomba. Amen. Maanake ni mwendelezo, ni kitu ambacho ni sawa sawa na vile unavyokula chakula cha kila siku. Glory to God. Kuomba bila kukoma. So ukiangalia utakuta kwamba kiasi kikubwa cha waandishi wa Biblia au watumishi walioandika Biblia wamefundisha sana kuhusu kuomba. Waandishi au watumishi walioandika Biblia wamefundisha sana na wako very loud kuhusu kuomba. Wamefundisha kuhusu maombi. Hata vitabu vya Agano la Kale wamefundisha maombi, ni vile tu wewe huwezi elewa. Ni sawa na vile Biblia inasema kwamba Yakobo akapigana na malaika usiku. Akapigana, mwisho anasema kwamba nimemuona Bwana. Yalikuwa ni maombi, lakini usipo study utafikiria Yakobo alikuwa anapigana vita physically. Mungu ni roho, huwezi pigana na Mungu physically. Amen. Glory to God. Tuko hapa leo. Ni sawa na vile watu wanasema bustani ilikuweko duniani, mahali pa watu wanapanda mashamba na mimea na kulima. Kitu cha kwanza cha kuuliza, nakwambia kusoma Biblia tumia akili bado. Sasa kama bustani ilikuwa duniani inaonekana kwa maji ya damu na nyama, alafu inaitwa bustani ya Mungu na Mungu ameweka mtu ndani. Kumbuka inaitwa bustani ya Mungu. Sasa Bustani ya Mungu mwenyewe yuko rohoni na Mungu yuko bustani iko mwilini. Yaani Mungu sijui akakujaje mwilini akaambia Adamu, sasa chembe ndio hili utakuwa unapalilia palilia hapa. Alafu nimekupa mamlaka na kutiisha viumbe vya mwilini. Kutisha sungura. Alafu hayo ndio mamlaka kabisa, unaweza kuwa unajipika naye kifua. Saa hii hata nyoka kicha unakimbia, simba kicha unakimbia. Sasa ulikuwa utiisha nini? Kuna watu hata kuna huyu mnyama hata mtu mende ikimshika hapa atapika nduru hapa. Mende tu akimtembea. Nyuki mmoja peke yake akiingia hapo watu wote wanaenda nje. Nyuki mmoja. Alafu naambia je, tulipewa mamlaka ya kutiisha. Sasa kaenda tiisha basi Edeni wewe.
Sasa akiingia kwa nyumba huwezi lala hiyo nyumba.
Kuna huyu ndege mwingine anaitwa popo, huyu anainama chini huyu. Akiingia kwa nyumba anaanza kusunguka kwa nyumba furu furu, unaonanga tu hivi. Mungu ni roho, maana yake bustani ya Mungu lazima ni kitu katika roho. Haleluya. Anazungumzia mambo ya rohoni. Glory to God. Kutiisha, Kulima na kufanya nini? Kuitunza Edeni. Glory to God. Tuliona ni utumishi, si ndio? Kufanya kazi ya uchungaji. So Biblia iko very loud kuhusu kuomba. Haleluya. Yaani sikia namna ambavyo Biblia inafundisha kuhusu maombi, namna ambavyo watumishi na ama waandishi wa Biblia wamefundisha kuhusu maombi, wamefundisha kiasi kwamba usipoomba unaona kana kwamba umekosea. Kweli si kweli? Yeah, unless tu wewe ambaye unapiga sembe vizuri, unakula, unashiba mpaka unaanza kutoa ile hewa ya mdomoni, ile inanuka ile. Wewe umeshiba mpaka umesahau kuomba. Biblia iko very loud. Namna inafundisha ukikosa kuomba, ukweli ni kwamba huwa unahisi kana kwamba umekosea. Ni wangapi huwa wanahisi wasipoomba wanaona kwamba wamekosea? Ya kama huhisi hivyo, basi wewe bado uko na kazi ya kufanya. Kwa sababu mtu ambaye ana study neno la Mungu vizuri na anaona maelekezo ya maombi katika Biblia, anasema ombeni bila kukoma na mambo mengine, alafu wewe ukikosa kuomba unahisi uko normal, basi kuna shida mahali. Haleluya. Sasa unahitaji kusaidiwa ili hata wewe uhisi hivyo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Biblia imefundisha kuhusu maombi. Usipoomba unahisi kama unaishi nje ya mapenzi ya Mungu kabisa kwa sababu ya kutokuomba kwako. Yaani namna Biblia imefundisha maombi, usipoomba unahisi kabisa kama unaishi nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu haujaomba. Na it's real. Mtu ambaye ni muombezi, mtu ambaye amestudy neno la Mungu, lazima atahisi haya mambo ninayosema. Ni kama mimi leo nisipofanya study, nikikosa sikufanya study ile siku ya kwanza, siku ya pili, mimi naona kama kweli sasa nimeacha Mungu kweli kweli. Nahisi kama nimekwaruzana na yeye. So nikifanya study nasikia kama niko sawa sawa katika mpango wa Mungu. Amen. Glory to God. Swali ni hili. Swali ni hili. Je, nikiwa sina au sisikii msisitizo wa kuomba, je, bado naweza omba? Ni swali. Je, nikiwa sina au sisikii, yani ikiwa sina msisitizo au sisikii msisitizo wa kuomba, je, bado naweza omba? Watu wengine wanasema kwamba ujue sijisikii kuomba. Sina mti. Sina mti ya kuomba bwana. Pastor, niko tu mkafu. Sisikii niombe leo. Nina swali, je, bado unaweza omba? Tuseme kwa sauti kubwa. Yaani usikii kuomba, hata una msisitizo wa kuomba, je, naweza omba? Kwa sababu gani? Biblia inasema ombeni bila, niwe najisikia, niwe sijisikii, nahitaji kuomba bila. Ni agizo la Biblia. Ukikosa kwa hilo agizo ni sawa na kukosa, ni sawa na kutotii sauti ya Bwana. Amen.
Mtu asiyeomba ni mtu ambaye anatembea nje ya mapenzi ya Bwana. Tuko pamoja? Mtu asiyeomba ni mtu ambaye anaipika teke sauti ya Mungu. Sasa wakati mwingine unashangaa watu wanashikilia tu matendo matendo hapa, ati sipofanya hivi, sipofanya hivi, sipofanya hivi. Lakini ukimuuliza nawe unaombanga kila siku, anakwambia hapana. Sasa huoni kabisa pia hata wewe unatenda dhambi kwa kutoomba kila siku. Unajua Biblia inasema ombeni bila kukoma. So basi usipoomba wewe kama uombi bila kukoma, inamaanisha bado unatenda dhambi kwa sababu uko nje ya sauti ya Bwana. Haleluya. Leo unajua hujui. Hii hata unaruka leo unaomba tu, yaani unaomba vile unapenda. Kuomba si kuomba vile unavyopenda. Unahitaji kuomba vile Biblia inavyoagiza, kwa sababu liko kwenye Biblia. So leo, kuanzia leo, anza kupangua mawazo yako ya kusema ujue mimi nitakuwa naomba vile najisikia. Yes.
Kuna mahali hapa niliwahi kusoma Samueli anasema kwamba yani asipoomba kwake anaona ni dhambi.
Yes. Ehe.
Samueli wa kwanza sura ya 12.
Acha niandike chini.
Wa kwanza
Samueli wa kwanza,
sura ya 12 mstari wa 23.
Ehe. Mstari wa 23. Yes.
Anasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka.
Yeah. Hallelujah. Sasa hii zona umeileta vizuri. So haya ni baadhi ya maandiko ambayo mitume wamesoma wakaelewa. Ndio unaona namna ambavyo wanaelezea kuhusu maombi. Ukikosa kuomba ni sawa na kuwa unamtenda Mungu dhambi. Hallelujah. Sasa unaona iko very loud. Iko serious kiasi kama hiki. Si vile ambavyo wewe unasema ni utao. Hebu nikuulize hapa. Ni nani kwenye hii nyumba ambaye anakula vile anajisikia? Anasema leo sikuli, nitakula kesho kutwa. Hii tumbo yako imekuweka kwenye ratiba na misiko mikubwa mno. Ikikonga tu asubuhi unasema nimeamka na njaa. Na ulikula jana, imagine ukaenda kulala hata hakuna kazi ulifanya usiku. Je, nimeamka tumbo ika empty. Na kwa nini wakati mmoja useme kwa leo nimeamka katika ulimwengu wa roho sina maombi kabisa, niko empty, nahitaji kujaza maombi kwenye ulimwengu wangu wa roho? Ni tumbo tu ndio unalia siku zote. Saa 4 inafika umeanza kuhangaika na kuangalia jikoni. Saa 7 ikifika tu tumbo lishaanza kulia saa 6. Liko empty. Wewe unaongozwa na tumbo wewe. Saa 10 unatafuta kauji kazito. Kama uko kazini unaanza kutafuta matunda. Unaona vile unajibadilia mwili, lakini spiritually umejiachilia tu. Unasema yani spiritually unataka kuishi vile unataka. Lakini physically kuna maongozi, tumbo inakuongoza. Tena unakula vizuri. Kuanzia leo ukikaa mahali unakula nyama inararua vizuri, unajiuliza maswali, what about eneo la maombi? Mpaka hata saa 12 unatafuta uji mzuri unakunywa kikombe moja. Na hata masaa ya kula 7 bado. Ukikula 7 saa 1 unasema kweli tutalala kweli. Itabidi utafute kitu ya kusindikisha pale saa 4. Lakini kuomba unaomba tu kidogo, alafu unaridhika siku mzima mpaka kesho. Tena kuja utone done kidogo, alafu tena ukae uruke siku 2. Leo uoni spiritually uko loud kuliko physically. Physically uko very loud, lakini spiritually umekondesha kweli kweli. Amen. Haitakani hivyo. Je, nikienda kuomba wakati sina msukumo wa kuomba, je, bado niko katika mapenzi ya Mungu? Je, nikienda kuomba wakati sina msukumo wa kuomba, je, bado niko katika mapenzi ya Mungu? Wakati naenda kuomba. Je, nikienda kuomba wakati sina msukumo, sina kabisa msukumo wa kuomba, je, bado niko katika mapenzi ya Mungu? Au bado niko katika mpango wa Mungu wa kuomba bila kukoma?
Haraka. Je, ukienda kuomba wakati sina msukumo wa kuomba, je, bado niko katika mpango wa Mungu ama katika mapenzi ya Mungu? Mtu mmoja ainue mkono atujibu hilo. Tuinue mkono bana. Nikienda kuomba wakati sina msukumo na naenda kuomba na nikaanza kuomba, je, bado nitakuwa katika mpango wa Mungu? Ndugu Milton? Ndio, tumpigie Milton makofi mazuri. Bado niko katika mpango wa Mungu. Glory to God. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema ni kuomba bila kukoma. Mpango wa Mungu ni kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Nikuulize swali. Wakati unakuwa ujisikii kukula kabisa, na ukaletewa chakula ukakula, utakuwa unatenda dhambi? Hapo imekonga mwamba tena. Eh? Wewe hujawahi kula wakati ujisikii kukula? Au nyinyi mnakulanga wakati mnajisikia? Kuna watu hapa hata si lazima si ati ana njaa. Inabidi tu kwa sababu ni kwani wacha niseme ujisikii kukula, umeshaikosa kukula ukalala hivyo. Unasema leta tu nitapambana nayo. Niweke tu, mwingine anasema acha tu niweke sign. Acha tu niweke. Na imagine umeshiba. Kwa sababu kwenye akili zako kuna ratiba ya mlo. Afadhali ushike shike kidogo. Hebu sikia, tumeenda sherehe mahali, tumerarua kweli kweli. Tunatoka huko saa 2 ya usiku. Naambia mama, si unajua afadhali hata sufuria hapa mahali, si chese chese tu kidogo. Hata kama hatutakula, angalau moto iwake kwa nyumba. Lakini imagine mtafanya hayo kwenye mkutano mliomba. Mkaja kwa nyumba, baada ya chakula mtatetea, lakini hamtasikia hata kama tuliomba kule tulikuwa, ni vizuri pia tuombe kwa nyumba. No. Hatujua Sunday tumeomba sana, so hata saa hii sasa tunaomba nini? Mpaka kesho. Kumbuka ni kuomba bila kufanya nini? Romans chapter 12:12. Warumi 12:12. Nasemaje? Romans chapter 12 verse 12.
Warumi 12 mstari wa 12. Nasema kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
So anasema jambo hili, hebu sikia. Anasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki. So hapa ni wakati watu wako katika dhiki, wanapitia mateso. Haleluya. Ni mateso kwa sababu ya si ya kukosa kazi, ni mateso kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya. So anasema mkisubiri katika kusali mkidumu. So hapo kusali ameongezea ni kudumu. Ni kitu cha daily basis. Haleluya. Ni kitu cha kila siku. So ni maelekezo yaliyo wazi kabisa kwamba ni kudumu katika kusali, kudumu katika kuomba. Wakolosai 4:2. Wakolosai 4:2. So si kuomba ni wakati wote, wakati wa dhiki, wakati usio wa dhiki. Kuomba ni wakati wote. Si ati leo ndio majira ya kuomba na majira nyingine si ya kuomba. Kuomba ni kila wakati. Wakati mambo yameharibika, wakati mambo haijaharibika. Kuomba ni kila wakati. Wakolosai ni ngapi?
Wakolosai 4 mstari wa 2.
4:2.
Sema dumuni sana katika kuomba.
Yes. Tumuni sana katika Oh, jameni, hii si sauti ya Mungu ambayo iko wazi kabisa.
Kuomba.
Hii sauti siko clear. Hapo unaweza ukapinga ukasema kwamba sijui kama ni Mungu. Hii iko wazi kabisa na iko very loud. Tumuni sana. Hebu mpaka ameongeza sana. Tumuni sana katika kuomba. Alafu anasema mkikesha katika kuomba Huku na shukurani. Hallelujah. Glory to God. Yaani mwandishi ako very loud. Mkidumu, anasema mkikesha. Neno kukesha maanake ni neno kukesha, anawekea msisitizo. Anaweka msisitizo kwamba you need to pray daily. Ni kuomba. Huwa unajisikia, huwa hujisikii. You need to pray. Hallelujah. Unahitaji kuomba.
Kizungu anasema continue.
Ah, very good. Oh. Eh? Instantly. Continue. Ni kuendelea. Hallelujah. Linawekea msisitizo kweli kweli. Ni kuomba ni kila. So nataka tuone practically nyingine ama practical nyingine hapa. Nataka tuone practical nyingine yenye kuomba. Yenye kuomba. First Thessalonians chapter 5:17. First Thessalonians chapter 5 verse 17.
Wakorintho wa kwanza.
Thessalonike.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17.
Yes.
Anasema ombeni bila kukoma.
Ombeni, ombeni bila kukoma. Na jamani. Hapa kabisa mtu anaruka anasema kabisa hapa sijui. Hadi unaanza kuuliza niombe ama nisiombe. Hapo ombeni bila kukoma, hajasema wakati shida imeingia usiombe. Hakusema hivyo. Amesema ako very loud. Kuomba ni kuomba bila kukoma. Wakati wa dhiki, wakati wa faraja, wakati mambo hayaendi vizuri, wakati mambo yanaenda vizuri, just unaambiwa you need to pray continuously. Hallelujah. Glory to God. Bwana, hii ina questions. Haja ku questions. Hii haina mambo mengi, iko wazi kabisa na iko very loud. Kuomba bila kukoma. So mtu ambaye ameacha kuomba ni mtu ambaye ameacha kusikia sauti ya Mungu. Mtu ambaye ameacha kuomba ni mtu ambaye ameamua kuacha kusikia sauti ya Mungu. So kuacha kuomba ni sawa na kusema sitaki kumsikia Mungu. Sitaki kumsikia Mungu. Mtu ambaye ameacha kuomba ni mtu ambaye amekataa kusikia sauti ya Mungu ambayo iko wazi katika neno lake. Sauti ambayo iko wazi, haihitaji questions, haihitaji maswali. Hiyo iko wazi kabisa. Swali lenye mtu anafaa kuja kuuliza sasa, pastor, niombeje? Hilo ndio swali pekee. Si ati pastor sasa what about nataka kufanya hivi, nisiombe ama nisiombe? Swali ni je, sasa pastor, nitaombaje? Haleluya. Wathesalonike wa kwanza 1:1. Ni 1:1, ngoja kwanza. Wathesalonike tumesoma 5, ni Wathesalonike wa pili 1:12. Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians chapter 1 verse 11.
Wathesalonike wa pili 1 mstari wa 12. Sema jina la Bwana wetu Yesu.
Ha?
Mstari wa 11.
Yeah.
Ya, mstari wa 11 anasema, kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote.
Kwa hiyo twawaombea ninyi siku sasa, kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote ili
Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu. Akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu.
Hebu nikuulize, kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote inaingiana na ile ya Samueli kwamba sitaacha kuwaombea? Zinaingiana. Sasa unaweza ona kwamba